Asante. Unasema Baba, nasema
Asante,
unasema
asante, ewe Mungu wangu.
Unasema
Asante,
Baba, nasema
asante, asante, ewe Mungu wangu.
nasema Wewe ni
Alfa na Omega,
wewe ni
Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
wewe ni Wewe ni
Alfa na Omega,
Baba, wewe ni
Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
wewe ni Oh, twasema
Asante,
Baba, twasema
asante, asante, ewe Mungu wangu.
oh, twasema Inua mikono, piga makofi hivi. Pigia Yesu makofi mazuri. Tukiangalia mambo ambayo amefanya, tuna shukrani katika moyo. Ndoiga, oh, ndoiga, oh, ndoiga, oh, ndoiga, ah, ndoiga, oh, ndoiga, oh, ndoiga, oh, ndoiga, ah, ndoiga. Cheza vizuri kama umejaa shukrani kwa moyo, kama umejaa shukrani moyoni, weka hofu chini, umtukuze Mungu. Oh, wewe ni
Mwanzo tena mwisho,
oh, wewe ni
mwanzo tena mwisho,
wewe ni
mwanzo tena mwisho, ewe Mungu wangu.
wangu, wewe ni
Mwanzo tena mwisho,
oh, wewe ni
mwanzo tena mwisho, mwanzo tena mwisho, ewe Mungu wangu.
oh, wewe ni Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba.
Baba
Nasema
hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
hakuna Oh, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa milele, hakuna kama wewe. Imba, sema Baba,
Hakuna kama wewe.
sema Baba,
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Cheza, cheza ya Yesu. Cheza vizuri kama unajua hakuna kama yeye. Ametuonekania leo, tunamsifu. Oh, Baba mwenye nguvu, hakuna kama wewe. Weza Mungu wa yote, hakuna kama wewe Baba. Ninasema hakuna, hakuna. Oh, mpasua bahari, hakuna kama wewe. Aletaye mvua, hakuna kama wewe. Baba wa milele, hakuna kama wewe. Tunakuabudu, sema Hakika ametenda mema. Yale siyo yaweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Oh, yale siyo yaweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Oh, yale yamekushinda Bwana anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Kama unaamini anaweza, mshangilie asubuhi ya leo. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangilia Yesu anaweza. Hey! Oh, yale yamenishinda Bwana anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Oh, yale magumu kwangu Baba anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe
Milele, nitembee nawe
milele.
Nitembee nawe
Milele.
Lift up your hands and celebrate Jesus, JCM. Hallelujah. Amen. Turn to two or three people.
Geukia wawili ama watatu
Just go and say hi to them.
na uwajulie hali, washangilie.
Celebrate them. Know how their week has been.
Jua vile wiki yao imekuwa.
If there is someone who looks like they are down,
Kama kuna mtu anakaa kama ako chini, watie nguvu
encourage them in Jesus' mighty name.
katika jina la Yesu.
Encourage their spirits.
Watia nguvu roho zao
Amen. And tell them it shall be well.
na uambie itakuwa salama.
Tell your neighbor it shall be well.
Ya jirani yako mwambie itakuwa salama.
It shall be well with your life.
Itakuwa sawa na maisha yako.
And if you believe it shall be well, lift up your hands and celebrate Jehovah.
Na kama unaamini itakuwa sawa, inua sauti yako na ushangilie.
I say celebrate Jesus.
Shangilia Yesu.
Celebrate Son of God.
Shangilia Mwana wa Mungu.
Celebrate Jesus.
Shangilia Yesu.
Celebrate him once more.
Shangilia tena.
Celebrate your victory.
Shangilia ushindi wako.
Celebrate your victory.
Shangilia ushindi wako.
Celebrate your answered prayers.
Shangilia maombi yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
You can have a seat in the presence of the Lord.
Unaweza ukapata kiketi katika uwepo wa Mungu.
Pale kilele namuona Yesu ananisubiri
Nimalize salama,
nikumbatie
na mikono yake, aseme mimi ni
pale pale
pale kilele
namuona
Yesu
ananisubiri
nimalize salama, nikumbatie na mikono yake, aseme mimi mshindi.
Amen.
Amina.
If If it is your first time to worship with us in our first service, you can stand up on your feet.
Kama ni mara yako ya kwanza ya kushiriki nasi katika ibada ya kwanza, unaweza simama kwa miguu yako.
You have never attended our first service,
Hujawahi kuwa katika ibada ya kwanza,
but today you have decided, I will attend the first service.
lakini leo umeamua nitaingia katika ibada ya kwanza.
Hallelujah, church, let us celebrate Jesus.
Wacha tumshangilie Yesu.
The first service still growing well.
Ibada ya kwanza inakuwa vizuri.
And those seated are near a neighbor or a friend who is standing up,
Na yule ambaye amekaa karibu na yule ambaye amesimama,
stand up and do the necessary.
simama na ufanye kinachotakiwa.
Stand up and go there, do the necessary.
Na usimame hapo na ufanye kile ambacho kinatakikana katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. I am Bishop Ben Kamau
Askofu Ben Kamau
of JCM Church International.
wa JCM, wa kanisa la JCM.
And I take this moment to welcome you,
Nachukua nafasi hii niwakaribishe
those who are also watching from home, high,
wale ambao wanatutazama kutoka nyumbani, habari zenu
in Kenya and in abroad.
katika Kenya na nchi ya nje.
It is my due honor to be here this morning
Ni heshima sana kuwa hapa leo katika uwepo wa Mungu wetu.
in the presence of our God. It is not in vain to be in prayer.
Sio bure kuwa katika maombi,
And there is no dustbin of a prayer.
na hakuna lile pipa la takataka la kuwekwa maombi.
And whatever that we ask in prayer,
Na chochote ambacho tunauliza kwa maombi inaweza kawia, lakini siku moja
it might tarry. But one day, one day, you shall see an answered prayer in your life.
utaona majibu ya maombi maishani mwako.
And this morning, I anoint you with an anointing of speed,
Na asubuhi ya leo na kupaka na upako wa haraka,
that your prayer shall be answered in speed.
maombi yako yajibiwe kwa haraka.
I release that anointing. May you receive it in Jesus' name.
Na achilia upako huo, pokea katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
This morning, I want to take you through a short sermon.
Leo asubuhi nataka nikuelekeze tu juu ya ujumbe kidogo.
Tell your neighbor, this man, Jesus.
Ambia jirani yako, huyu mwanaume Yesu,
If someone is not talking to you, si unahama tu. Huyo mtu kama akuongeleshe saa hii, imagine tukifika saa 9. Can you tell your neighbor, don't become a baggage to me?
usifanyike mzigo kwangu.
Amen.
Amina.
Tell your neighbor, this man, Jesus.
Huyu mwanamke Yesu, mwanaume Yesu,
Have you ever taken your time
ushaichukua muda wako
not only to pray,
sio tu kuomba,
but to connect yourself
lakini kujiunganisha
to this man, Jesus Christ?
na huyu mwanaume Yesu.
Some of us are very deep in prayers
Wengi wetu tunazama sana katika maombi
without a connection with this man, Jesus Christ.
bila unganiko na huyu mwanaume Yesu Kristo.
Remember, Jesus said, you cannot come to my Father
Kumbuka Yesu alisema hawezi kuja kwa babangu
if I am not the gate pass.
kama mimi hautapitia kwangu.
Now, when we pray to God,
Wakati tunaomba kwa Mungu,
where is the Jesus factor in our prayer?
Yesu amewekwa wapi katika maombi yetu?
You know, God was speaking to me.
Mungu alikuwa ananinenea.
I don't know if it is because I was in Mombasa
Sijui kama ni kwa sababu nilikuwa Mombasani,
and water has therapy. Maji yana uponyaji wa kiasili.
maji na waponyaji.
You know, I was looking at the sea
Unajua nilikuwa naangalia ziwa na nikajiuliza,
and I asked myself, those people who doubt there is God,
hao watu ambao tulia shaka ya kwamba hakuna Mungu, nani alitengeza haya maji?
who made this water? Whom do it belong to?
Ni ya nani?
Do you know there are some signs and things
Unajua kuna ishara na mambo
that make it evident that our God exists?
inayothibitisha ya kwamba Mungu yupo.
And then I looked at myself.
Na nikajiangalia,
For a cow to walk,
ili mtu atembee, ng'ombe itembee,
ng'ombe, it requires 4 legs.
inahitaji miguu minne.
If you cut the 2 legs of a cow,
Ukikata miguu miwili ya ng'ombe haiwezi katembea.
it cannot walk. And I looked at myself.
Na nikajiangalia,
But I stand with 2 legs.
lakini nasimama kwa miguu miwili, hata mmoja naweza simama nayo.
And I can also stand with one.
And I'm like, no, there is God.
Hapana, kuna Mungu.
There are some things that you should look around.
Kuna mambo ambayo utaangalia
Because anytime you get into doubt that there is no God,
kila wakati unaenda kutia shaka ya kwamba hakuna Mungu.
you erase everything that you have invested in your prayer life.
Unaondoa kila kitu ambacho umewekeza katika maisha yako ya uombezi.
Because doubt is not godly.
Shaka si kiungu.
Anytime you declare in your heart
Kila wakati unatangaza moyoni mwako
that worry has taken place and you doubt the presence of Jesus Christ in the universe,
ya kwamba uoga umechukua nafasi, na unakataza ya kwamba hakuna uwepo wa Mungu katika maumbile haya,
you erase the existence of your prayer.
unaondoa ulithi ama ukose ama uishi wa maisha yako.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And then I asked myself,
Na nikajiuliza,
do I involve this man Jesus in my prayer?
je, naunganisha huyu Mungu anayeitwa huyu mwanaume anayeitwa Yesu katika maombi yangu?
There is this element of prayer where you hear people say,
Kuna hii sehemu ya maombi ninaposikia watu wakisema
Ngai mwene hinya wothe nĩ ndoka kũrĩ we.
Mungu mwenye nguvu zote naja kwako.
Through who?
Kupitia nani?
And the Bible is so clear.
Na Biblia inasema wazi,
I am the connection between you and my Father.
mimi ndio naunganisha kati yako na babangu.
In my existence, there is the existence of my Father.
Katika kuishi kwangu kuna kuishi kwa babangu,
And you cannot believe in my Father if you cannot believe in whom he sent.
na huwezi amini kwa babangu kama huwezi amini aliyemtuma.
I am the ambassador of God in your prayer.
Mimi ni msimamizi wa Yesu Kristo maombezini mwako.
When a nation requires to connect with another nation,
Wakati nchi inafaa kuunganika na nchi nyingine,
they don't directly speak to the president.
hawaongei kwa moja moja na rais.
They address the envoy of this nation in that nation.
Wanaunganisha wakuu wa nchi hii na wa nchi hiyo nyingine, barozi.
Balozi. They refer to the ambassador of that nation.
Wanaongeleshea na barozi wa hiyo nchi,
And then he acts on behalf of our nation
na anafanya kwa niaba ya nchi yetu katika nchi ya ugeni,
in a foreign nation. So for our prayer to be effective,
ili maombi yetu iwe inahusika ama inahusi.
we must involve Jesus in this land
Tunaweza ondoa Mungu katika hii dunia,
and involve him in the supernatural land
lakini tumuunganishe katika mbingu ya kiroho,
so that he can effective our prayer from the earth to the heaven.
ili aunganishe maombi yetu kutoka dunia na mbinguni.
And that is this man Jesus in my prayer.
Na huyu ndiye Yesu, huyu mwanaume Yesu katika maombi yetu.
Praise the name of the Lord.
Amina.
For you to understand God,
Ili ukamwelewe Mungu,
you have to study Jesus.
lazima umsome vizuri Yesu.
You cannot understand God
Hawezi ukaelewa Mungu
if you have never or wanted to know more about Jesus Christ.
kama hujawahi kuwa unataka kujua zaidi ya Yesu.
When it was about his death,
Wakati ilifika ya kifo chake,
God began to reveal himself through Isaiah,
Mungu akaanza kujionyesha kupitia nabii Isaya, kupitia Yeremia,
through Jeremiah, the apostles of the late,
watume wa nchi wa kale
Wakale. They began to see Jesus, and they are the ones who prepared us
wakaanza kuona Yesu, na hao ndio waliotutayarisha
to see Jesus as God,
kumuona Yesu kama Mungu.
so that whatever we ask through his name, it shall be given unto us, because we called upon his name
Chochote tutakachouliza kupitia jina yake nitapewa kwetu, kwa sababu tunaliitia jina lake ndani ya baba yake.
in his Father. This man Jesus.
Huyu mwanaume Yesu.
Jesus,
Yesu
as illustrated in the book of John chapter 8 verse 29.
ameelezewa katika kitabu cha Yohana 8:29.
John chapter 8 verse 29.
Yohana 8 mstari wa 29.
Give us that verse, please. This man Jesus.
Huyu mwanaume Yesu.
John chapter 8
Yohana 8 mstari wa 29.
verse 29. Kama hawako tayari, Jacinta, unaweza fungua yako Biblia. Amen.
Amina.
It is here The Bible says, the one who sent me is with me.
Iko hapa. Biblia inasema, naye aliyenituma yu pamoja nami,
He has not left me alone, for I always do what it pleases him.
hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yanayompendeza.
Now listen, a reflection of God
Sasa sikiza, kuonyeshana kwa Mungu
is seen through his son Jesus Christ.
inaonekana kupitia mwanaye Yesu Kristo.
Because Jesus is saying, the one who sent me,
Yesu anasema yeye aliyenituma
God,
Mungu
cannot leave me when I'm doing according to his will.
hawezi akaniacha wakati ninafanya mapenzi yake.
Those people who are living according to the will of God,
Wale wanaoishi kulingana na mapenzi ya Mungu,
I tell you for sure, and listen to me, there is no day God will leave you as long as you are doing the will of God.
ninakwambia kwa uhakika na unisikize, hakuna siku Mungu atakuacha kama kana kwamba unafanya mapenzi ya Mungu,
As long as you are willing and living in holiness.
kama unapenda na kuishi katika utakatifu,
As long as you are doing as what Jesus has said.
kama unafanya yale Yesu aliyosema, na Yesu akatuahidi,
And Jesus promised that God has not left me, because I know that time I will go against his will,
Mungu hataniacha kwa sababu ninajua hapo nitakapoenda kinyume na mapenzi yake ataniondokea,
he will depart from me, and the Holy Spirit will never dwell within me.
na Roho Mtakatifu hatadumu ndani yangu.
It is my prayer tonight, brethren,
Ni ombi langu leo wapendwa,
that we continue living according to the will of Jesus Christ, so that we continually connect to his Father.
tuendelee kuishi na kulingana na mapenzi ya Mungu ili tuendelee kuunganika na babake.
It calls us
Inatugharimu
to connect to Christ.
tuunganike na Yesu Kristo.
Because when we connect ourselves to Jesus Christ,
Tukijiunganisha na Yesu Kristo,
it will not be possible for Satan to maneuver in our lives.
itakuwa ngumu sana shetani kutembelea maisha yetu.
Because Christ is an element feared by evil.
Yesu ni mtu ambaye ameogopewa sana na maovu.
Satan cannot dwell in a place dominated by the power of Jesus Christ.
Shetani hawezi kaishi mahali ambapo panaishi ama panaishi uwepo wa Mungu.
Sickness is an evil arrow.
Magonjwa ni mshale wa uovu.
Rejection is an evil arrow.
Kukataliwa ni mshale wa uovu.
Everything that goes against your happiness and peace
Chochote ambacho kinaenda kinyume cha upendo wako na amani ni mshale wa uovu.
is an evil arrow. The only defense mechanism we can instill in us,
Ulinzi ambao unaweza patikana ndani yetu
it is by having the abundance of this man, Jesus Christ.
ni kuwa na utele ama wingi wa huyu mwanaume Yesu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Tell your neighbor, this man, Jesus Christ,
This man Jesus Christ,
I need him more and more.
I need him more and more.
In the abundance of this man, Jesus Christ,
Katika wingi wa huyu mwanaume Yesu Kristo
we refrain ourselves from evil.
tunajiondoa katika uovu.
The Bible says, resist evil,
Biblia inasema mkatae shetani nami nitakurejea,
and I shall come back to you, and the evil shall refrain from you.
na uovu utaondoka mbali nawe.
In the abundance of this man, Jesus Christ.
Katika wingi wa huyu mwanaume Yesu Kristo.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There is abundance of love.
Kuna wingi wa upendo.
Bishop, no one loves me.
Askofu, hakuna naye nipenda, sijui kwa nini.
I don't know why. I normally take a good bath.
Naoga vizuri, niko na manukato mazuri, niko na mavazi mazuri.
I have a good perfume. I have nice clothes. It is only this man, Jesus Christ, who can force the world to love you.
Ni huyu tu mwanaume Yesu Kristo ambaye anaweza sukuma mtu akupende.
Because sometimes you might think people hate you, but they don't hate you.
Mara mingi unaweza fikiria watu wanakuchukia, lakini hawakuchukii.
It is you who are born of God.
Ni wewe umezaliwa na Mungu ushinde ulimwengu.
You overcame the world. Sometimes people who cannot come near you are possessed by the world.
Mara mingi wale ambao hawawezi wakakukaribia wamejazwa na dunia.
So sometimes don't think the absence of man is the absence of God.
So mara mingi usifikirie kutopendwa na wanadamu ni wa Mungu.
Sometimes the absence of man is the presence of God in your life.
Kutoondolewa na wanadamu ni wingi wa uwepo wa Mungu maishani mwako.
I say the absence of man is the presence of God in your life.
Wingi kutoka kuwa na watu ni uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako.
Because whatever that is born of God must overcome the world.
Chochote kilichozaliwa na Mungu lazima kishinde ulimwengu.
Wakati mwingine usikose watu kwa maisha yako udhanie unadharauliwa. Kilichozaliwa na Mungu lazima kiushinde ulimwengu.
Inaweza kuwa ulishinda ulimwengu na wale ambao waliondoka ni part ya ulimwengu. You know, sometimes when things happen in our lives,
Mara mingi wakati mambo yanafanyika maishani mwetu,
we tend to think the world is God is against us.
huwa mara mingi tunafikiria Mungu ako kinyume chetu.
No, no.
Hapana.
Sometimes they show us their backs
Mara mingi wanatuonyesha migongo yao,
because God is revealing his front for us.
kwa sababu Mungu anajionyesha uso kwa uso nasi.
Sometimes they might show us the back of their heads
Wanaweza tuonyesha nyuma ya kichwa chao,
because God is revealing his face into our lives.
kwa sababu Mungu anajionyesha uso maishani mwetu.
Kuna watu wengine hapa walipoachwa ndio walimuona Mungu. Until Uzziah died,
Wakati ule Uzia alikufa,
that is when Isaiah saw God.
huo ndo wakati Isaia alimuona Mungu.
There are things that must die in us.
Lazima kuna vitu lazima zife maishani mwetu.
Might be what is hindering this man, Jesus Christ, from reacting in your life.
Inaweza kuwa ndicho kinachopinga huyu mwanaume Yesu kufanya kazi maishani mwetu.
Is your ego.
Ni matamanio yako, ni maringo yako ama kiburi.
Is your pride. You must check within you.
Lazima kiondoke ndani yako.
Why is this man, Jesus Christ,
Kwa nini huyu mwanaume Yesu Kristo
is no longer effective in me?
hafanyi kazi tena ndani yangu?
This man, Jesus Christ,
Huyu mwanaume Yesu Kristo,
the Bible says he is a character of love.
Biblia inasema yeye ni tabia za upendo, na huo upendo unaitwa agape ama wa milele,
And that love is called agape. A love that is deliberate choice.
upendo ambao ni wa kujichagulia,
The ultimate sacrifice for a man.
kujitolea kwa mwanadamu.
This man, Jesus, born of God, raised by the Holy Spirit,
Huyu mwanaume Yesu akiwa amezaliwa na Mungu, akiinuliwa, akilewa na Roho Mtakatifu,
absorbed by men in favor.
akiwa amezamishwa na kibali.
The Bible says there reached a time and he decided to become an absolute gift for this world.
Biblia inasema ikafika wakati na akaamua afanyike zawadi ya ulimwengu.
And that is how agape came.
Na hivyo ndivyo upendo wa milele ulivyokuja.
An absolute love for mankind.
Upendo wa milele kwa mwanadamu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He died for us.
Alikufa kwa niaba yetu.
Who can sacrifice today?
Nani anaweza jitolea leo?
Not only to die for the family,
Sio kufa tu kwa sababu ya familia,
but die for his friends.
lakini afe kwa sababu ya rafiki zake.
And the Bible says, I have gone so that you can be found.
Na Biblia inasema nimeenda ili mpatikane.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In these days that we are living in,
Katika siku hizi tunazoishi,
when you see a man who can sacrifice for your life
ukiona mwanaume ambaye anajitolea juu ya maisha yako kwa njia moja ama nyingine, tafadhali wadumishe,
in one way or the other, please keep them, protect them, pray for them.
walinde, waombe.
The nowadays world
Dunia ya siku hizi
is fashioned against your happiness.
imewekwa kinyume cha furaha yako,
It is fashioned against your peace.
imewekwa kinyume cha amani yako.
But that is what Christ brought.
Lakini hicho ndicho Yesu alicholeta.
Many people in this world are fashioned to bring darkness in your life.
Wengi katika dunia hii wamewekwa walete giza maishani mwako, lakini akasema
But he said, I have come so that you can have light.
nimekuja ili muwe na mwangaza.
Not many people can bring light in your life.
Hakuna anayeweza leta mwangaza maishani mwako.
In your life, many friends are curtains of darkness.
Marafiki zako wengi ni vipingamizi vya mwangaza wako.
Instead of opening the light for you,
Kuliko wafungue mwangaza, wanaufunga.
they close it down. But in his death, Jesus said, I have died so that you can have light.
Lakini kwa kifo chake Yesu akasema nimekufa ili muwe na mwangaza, na sio mwangaza tu,
And not only light, that you can have it in abundance.
lakini uwe nayo kwa wingi.
Mwanadamu atakupimia. Hata kama utaona mwangaza afungulii yote. But Jesus opened for that light and went.
Yesu alifungua huo mwangaza na akaenda zake.
Kwa hivyo ni kumaanisha hatafunga.
Amen. Amen.
Alifungua na akaenda. You can close the windows for me,
Unaweza nifungia madirisha,
but you cannot close Jesus for me.
lakini hauwezi mfungia Yesu asije kwangu.
He is an absolute access for my spirituality.
Yeye ndiye anayejua mambo yangu ya kiroho.
Ni mimi nimesema hiyo? Thukite hii? No ndirahĩa hii.
Praise the name of the Lord.
Amina.
And that is what agape means.
Na hiyo ndo upendo wa milele unamaanisha
A sacrifice that the world could not withhold.
dhabihu ambayo wa dunia haingeweza stahimili.
And listen to me.
Nasikiza hapa,
I was telling somebody,
nilikuwa namwambia mtu
and I want you also to get into agreement with me.
na ninataka tuingie katika hali ya kukabiliana na mimi.
Hebu sikiliza.
Hebu sikiza hapa.
Wale watu waovu, sleep baby sleep. Kaukile guku thaa cigana? Ũracũnga 6:20. Praise the name of the Lord.
Amen.
Listen to me.
Nisikize.
Niliambia mtu mwingine nikamwambia, wale watu ambao wanapigana na Yesu katika maisha yako wanaitwa watu wa wivu. Na mtu wa wivu huoperate hivi. Hii nywele ikiwa na huyu sio mzuri, lakini ikikuja kwa kichwa yako ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hii kanisa sio mzuri, lakini kama wao ndio wangekuwa bishop hapa ni mzuri. Kuna watu mke wako si mrembo, lakini kama angekuwa wao ni mrembo. Bwana Yesu atukuzwe. The jealousy nation.
Kizazi ama nchi ya wivu.
And now imagine Jesus Christ defied
Na sasa nataka ufikirie Yesu alijaribu kuelezea
the evil will
mapenzi ya uovu katika ulimwengu.
in the world. And that is why he says, for God so loved the world
Na ndiposa alisema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
that he gave his only begotten Son,
mpaka akatupatia mwanae wa pekee,
that whoever believes in him shall not perish, but will have eternity.
ili yeyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
He defied the force and the law of death.
Alielezea hali na njia za huyu mwanaume Yesu Kristo alikufa na akafufuka tena,
This man, Jesus Christ, died and rose again. And he left that ability of resurrection to anyone who shall believe in him.
na akaacha huo uwezo wa kufufuka kwa yeyote atakayemwamini.
And that is why the Bible says, even when we die, we shall see him again.
Na ndiposa Biblia inasema hata kama tutakufa tutamuona tena.
He went out, but left the capacity for us.
Alienda lakini akatuachia uwezo, na kwa njia moja
And one condition, it is to believe in this man Jesus.
ni kwa kuamini huyu mwanaume Yesu.
Wacha nikwambie, kama shetani angejua, kama
Shetani angejua
we musinaido, kama shetani angelijua ya kwamba kuagikwa msalabani kwa Yesu kungemletea sifa na utukufu wote ambao dunia ilimletea, shetani ni yeye angejitolea kufa. Praise the name of Jesus. Wiru uria ukoragwo na Saitani,
wivu ambao inakuanga na shetani.
korwo nĩoĩ Jesu ambwo na akue agakorwo e mwende ũũ,
Kama angejua Yesu akifa na asulubishwe angekuwa mkubwa hivi, angesema ye mwenyewe agikwe msalabani.
nĩwe ũngĩoigire ambwo. Na hivyo ndio watu wako. Kama watu wangejua utakuwa mzuri hivi, wangekumaliza kitambo. Kama watu wangejua ungesimamishwa na Yesu kiasi hiki, wangekumaliza kabla mpatane na huyu Yesu. But thank God you are thriving in his presence.
Shukuriwe Mungu, bado uko katika uwepo wake.
Umeinuka katika uwepo wake. Mr. Njoroge, kama watu wangejua kumjua Yesu na kumpenda kungekuletea nyumba na gari, wangekuua kabla mjuane. Lakini shukuru Mungu asubuhi ya leo ya kwamba ulipata nafasi ya kuingia ndani ya Yesu kabla wakufanya vibaya. Kwa sababu ukiwa ndani yake hakuna ubaya wanaweza kukufanya.
Amen.
Hata wakichukua mwili wako hawawezi chukua moyo wako. Praise the name of the Lord. Biblia inauliza vizuri sana, atanifanya nini mwanadamu? Ageje kati ya mundu Githĩ to oragire mwĩrĩ na aremwo gũgacirithia muoyo.
Atanifanya nini mwanadamu? Anaweza maliza tu mwili na ashindwe kuagiza.
When Jesus came into your life, he is taking protection and guarding whatever that belongs to eternity.
Wakati Yesu alikuja maishani mwako, analinda vizuri kile ambacho ni cha milele.
They cannot destroy
Hawawezi wakaharibu
whatever that belongs to eternity.
kile ambacho ni cha milele.
What they can destroy is what belongs to the world.
Kile ambacho wanaweza haribu ni kile cha ulimwengu huu.
Praise the name of the Lord. What they can destroy is the character of the world.
Kile ambacho wanaweza haribu ni tabia za ulimwengu huu,
But they cannot destroy the eternal character.
lakini hawawezi haribu tabia za milele.
They can destroy your reputation.
Wanaweza haribu majina yako,
They can lead the world to destroy you
wanaweza ongoza ulimwengu ukuharibu na wakuongee vibaya,
by bad-mouthing you. But they cannot destroy the character of heaven that is in you.
lakini hawawezi wakaharibu tabia za mbinguni zilimo ndani yako.
There is that character of God that came in you when you said,
Kuna ile tabia ya Mungu iliyokuja ndani yako wakati ulisema,
and now with my tongue, I confess Jesus Christ as my personal and Lord and Savior.
na sasa kwa ulimi wangu ninakiri Yesu Kristo kuwa Mungu na Mwokozi wa maisha yako.
That time you confessed Jesus in your life, the character of heaven came.
Huo wakati uliokiri Yesu maishani mwako, tabia za mbinguni zikaja.
That is why you don't behave like the world.
Hiyo ndio sababu hautembei kama ulimwengu.
That is why you never speak like the world.
Hiyo ndio sababu hautawahi ongea kama dunia.
And that is why you hate the things of the world.
Na hiyo ndio sababu wachukia mambo ya ulimwengu.
It is not you.
Sio wewe.
It is Jesus Christ guarding what belongs to eternity.
Ni Yesu Kristo anayezaa kile ambacho ni cha milele.
God will never bring destruction
Mungu hatawahi leta uharibifu
to whatever that belongs in him.
kwa chochote kile ambacho ni chake,
Kuna Wakristo wengine hulewa, lakini hata wakiwa walevi hawawezi lala kama hawajaomba. Because there is something of eternity in them.
kwa sababu kuna kitu cha umilele ndani yao.
Agakinya muciĩ.
Anafika nyumbani,
Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho
Baba, ninakushukuru
na nĩ wanjĩka wega Ngai,
na umenifanya mema Mungu,
nĩ tondũ nĩ wanginyia mũciĩ
kwa sababu umenifikisha nyumbani.
na ona ndinamenya nginya ngari ũrĩa yoka, na nĩ wekire wega nĩ kuonia ngari na kũmĩmenyithia kwa,
Sijui vile gari imekuja. Asante kwa kuonyesha gari na kuijulisha kwangu, na kwa sababu umenifikisha,
na tondũ nĩ wanginyia njĩtĩkĩria ngũcokerie ngatho
kunikubalishe nikushukuru
na ngũhoe tondũ ndathiĩ toro wa kwĩrigwo
na kuomba, kwa sababu naenda kwa usingizi wa kujisahau,
ũmenyerere ndahota gũtaĩka kana njage, no we ũreke gũgakĩa.
unilinde. Naweza tapika ama nikose, lakini wewe ufanye nikukushe.
In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Katika jina la Mungu Baba, Mwana na wacha nikwambie,
Let me tell you, despite his condition, the eternity character
kulingana na hali yake, tabia za umilele zinaunganika na mbingu.
connects with heaven. And that is why I normally tell you, you cannot own Jesus.
Na ndiposa huwa nasema hauwezi ishi na yeye.
Jesus is not your personal property.
Yesu sio mali yako ya kibinafsi.
Never judge other people because you don't know in their secrecy their character of heaven.
Usihukumu wengine kwa sababu haujui katika siri zao za tabia za mbinguni.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Why did Jesus, and there is something in me that makes me to love this man, Jesus.
Kuna kitu ndani yangu ambacho kinanisukuma kumpenda huyu Yesu, mwanaume Yesu.
He met a woman who was committing adultery.
Akampatana na mwanamke aliyekuwa anafanya dhambi za uzinzi.
And when he met that woman, something about the character of heaven
Wakati walipatana naye, kitu kulingana na tabia za mbinguni
was activated in that woman.
ilikuwa inafanyishwa kazi ndani ya huyo mwanamke.
And the Bible says she humbled before Jesus.
Na Biblia inasema akanyenyekea mbele za Mungu,
It connected.
iliunganika.
And Jesus said, whoever that has never sinned
Na Yesu akasema, yeyote hajaitenda dhambi awe wa kwanza kurusha jiwe kwa huyu mwanamke.
to touch this woman. When you connect with Jesus Christ,
Wakati unajiunganisha na Mungu,
the world is denied the access to judge you.
Biblia, dunia inaondolewa uweza, inakatazwa kukuhukumu ama uwezo wa kukuhukumu.
Inakatazwa.
There is no capacity of judgment.
Hakuna uweza wa hukumu.
And that is why the Bible says there is now no judgment
Na ndiposa Biblia inasema hakuna hukumu tena
to those who believe in Jesus.
kwa wale wanaoamini ndani ya Yesu.
There is now no judgment.
Hakuna tena hukumu.
Because this man, Jesus Christ,
Huyu mwanaume Yesu Kristo
defied the power of law
aliondoa nguvu za sheria
and invited the power of mercy.
na akaleta nguvu za rehema.
May you receive his mercy in Jesus' name.
Pokea rehema zake katika jina la Yesu.
He invited the power of grace.
Alileta nguvu za rehema.
May that grace accept you in Jesus' name.
Hiyo neema ikukubali katika jina la Yesu.
He opened a door of favor.
Akafungua mlango wa kibali.
May that favor walk with you in your life.
Hiyo kibali itembee nawe maishani mwako.
May you get connected to Jesus Christ.
Pokea unganiko na Yesu katika jina lake.
Tell your neighbor, this man Jesus.
Huyu mwanaume Yesu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This man Jesus,
Huyu mwanaume Yesu
he defied the authority of law.
aliondoa uweza wa sheria.
The law was you die if you kill.
Sheria ilikuwa ufe kama utaua.
It called for an eye if it was for an eye.
Ilikuwa inaitisha jicho kama ni jicho.
But Jesus said,
Lakini Yesu akasema,
I am the way, I am the truth, and I am the life.
mimi ndio njia, mimi ndio ukweli, na mimi ndio uzima.
And by this, you were allowed to enjoy life together with him.
Na kupitia hili tulikubalishwa kufurahia maisha pamoja naye.
He is enjoying life in eternity.
Yeye anafurahia maisha juu mbinguni, na wewe unafurahia maisha katika hali ya kuonekana.
You are enjoying life in the physical. He became a source of life for you.
Akafanyika hali ya maisha ndani yako.
Praise the name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
As I wind up,
Ninapomalizia,
Jesus is a figure of holiness.
Yesu ni mwanzo wa utakatifu ama ishara ya utakatifu, kiungo cha utakatifu.
Kiungo cha utakatifu.
Asante.
The essence of his character and his culture.
Uweza ama uwepo wa tabia zake na tamaduni yake.
Na tamaduni yake. His culture is holiness.
Tamaduni zake ni utakatifu.
If you want to live in agreement with Christ,
Kama unataka kuishi maisha ya kukubaliana na Kristo,
never ignore living a holy life.
usiache kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya kuomba,
A life of prayer. A life of forgiveness.
maisha ya kusamehea,
A life of worship.
maisha ya kuabudu, maisha ya kusifu, maisha ya huruma,
A life of praise. A life of compassion. Being good to other people.
kuwa wema kwa wengine, kufanya utu kwa wengine,
Being human to other people. Equalizing everybody no matter their classes.
kuunganisha ama kutoshanisha kila mtu kulingana na vile walivyo.
Because a holy Christian
Kwa sababu Mkristo mtakatifu
has a weapon from the hand of God.
ako na silaha kutoka mikono mwa Mungu.
And that is how Jesus defied the secrets of evil.
Na hivyo ndivyo Yesu alivyoonyesha siri za kishetani.
Anytime Satan came to him and tried to convince him,
Kila wakati shetani alimjia na kujaribu kumjulisha kitu, alimwambia imeandikwa.
he told him, it is written. Because holiness is a weapon from the hand of God.
Kwa sababu utakatifu ni silaha mikononi mwa Mungu.
To a prayerful person, to a person living in holiness, anytime you decide that I shall now walk in holiness, you receive a weapon from the hand of God, and nothing can stand before you, because holiness is a revelation of life lived in the secrecy of God.
Ukuwa mtu mwombezi, kwa mtu anayeishi kwa utakatifu, kila wakati umeamua ya kwamba nitatembea na utakatifu, unapokea silaha kutoka mikono mwa Mungu, na hakuna kinachoweza kusimama mbele zako, kwa sababu utakatifu ni ufunuo wa maisha inayoishi katika usiri wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amina.
When our minds are fixed on Jesus Christ,
Wakati mawazo yetu yamwelekea Mungu,
we become evil defeaters.
tunafanyika, tunakuwa tunamshinda shetani.
In the book of Matthew chapter 4 verse 4,
Katika kitabu cha Mathayo 4:4,
that is where Jesus defeated Satan
hapo ndipo Yesu alipomshinda shetani
by using his words and in reflection of holiness, Satan was unable to defeat him.
kwa kupitia neno lake, na katika hali ya utakatifu shetani hangemshinda.
If we fix ourselves and fix our eyes onto Jesus Christ, this man Jesus Christ, his capability and capacity shall come into us, and we will become evil defeaters.
Kama tunaweza elekeza macho yetu kwa Yesu Kristo, huyu mwanaume Yesu Kristo, uweza wake itakuja ndani yetu na tutamshinda shetani.
It is written, man shall not only live on bread alone,
Imeandikwa, mwana mtu hataishi kwa mkate tu,
but on every word that comes from his mouth.
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
The world might convince us so that we can swallow its bread.
Dunia inaweza tufanya ili tumeze mkate wake.
But let me tell you, my sisters and my brothers, the bread of the world might taste better.
Lakini wacha nikwambie ndugu na dada zangu, mkate wa dunia hii inaweza onja vizuri, inaweza kuwa tamu,
It might be sweet, but it does not have life.
lakini haina uhai.
What that carries our life as believers is the word of God that comes from our mouth.
Kile ambacho kimetubeba watumishi ni neno la Mungu inalotoka ndani ya kinywa chetu.
Our proclamation, it is what will keep us alive.
Kukiri kwetu ni kile ambacho kitatudumisha uhai.
Our confession will become our possession.
Kukiri kwetu tutafanya tulithi
That word that comes from your mouth is the abundance of spirituality in your life.
kila kitu, kila ile neno linalotoka kinywani mwako ni wingi wa ukomavu wa kiroho maishani mwako.
Jesus told Satan,
Yesu akamwambia shetani,
it has been 40 days on this mountain.
nimekuwa hapa kwa siku 40
And yes, you are offering what I might be in need.
na kweli unanipatia kile ambacho ninahitaji,
But there is something I call the word of God.
lakini kuna kile ninachoita neno la Mungu.
Dunia inaweza kuangalia hivi na ione ya kwamba nitakupatia kile ambacho ni changu. Because the work of the world is to give you shortcuts.
Kazi ya dunia ni kukupatia mianya,
Njia za mikato.
njia za mikato. Asante.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The world is so nice to evil.
Dunia ni nzuri sana kwa uovu
And it can give you shortcuts ushangae.
na inaweza kukupatia njia za mikato.
The world is full of shortcuts.
Dunia imejaa njia za mikato,
But the word of God brings the fulfillment of life.
lakini neno la Mungu linaleta ukamilifu wa maisha.
When you live and abide in the word of God,
Ukisoma neno la Mungu,
a prayer and fasting believer,
mtu ambaye anaamini kwa kuomba na kufunga,
if you can fast, you can go fast.
kama unaweza funga unaweza enda mbio.
Mmestuka. If you can go fast, you can go fast.
Kama unaweza funga unaweza enda haraka.
Take that home.
Peleka hiyo nyumbani.
Observe people who love prayer and fasting.
Tazama wale ambao wanapenda maombi na kufunga, wanaenda haraka.
They go fast. Sacrifice is activated quickly
Dhabihu inafanyishwa kazi haraka
than tradition.
kuliko utamaduni.
There is a culture of things.
Kuna utamaduni wa mambo,
Mutaratara wa maundu. Utamaduni sawa. Ni kuri mutaratara wa maundu.
kuna mipangilio ya mambo,
No ni kuri kwiruta ta igongona.
lakini kuna kule kujitoa kama dhabihu.
It is traditional to pray,
Ni utamaduni kuomba, lakini ni dhabihu kufunga.
but it is sacrifice to fast. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
It is traditional to pray.
Ni tamaduni kuomba.
No one will question you because you are not fasting.
Hakuna atakayeuliza swali kwa sababu haufungi,
But your speed will question you.
lakini haraka yako itakuuliza swali, kwa nini usifunge?
Why don't you fast? So that we can run fast and become fast.
Ili tukimbie haraka na tufanyike haraka, tufanyike mambo moja.
Tufanyike namba moja.
Asante.
When you fast, you go fast and you become the first.
Wakati unafunga unaenda haraka na unakuwa namba moja ama wa kwanza.
We might not question you, why are you not praying?
Tunaweza kosa kukuuliza kwa nini hauombi, lakini haraka yako itakuhukumu.
But your speed will judge you. If you want to go fast, learn how to fast.
Kama unataka kwenda haraka, Jifunze kufunga
so that you can become the first.
ili uwe wa kwanza.
Jesus ignored the bread of life of this world
Yesu aligaili mkate wa dunia hii
so that he can combine himself with eternity.
ili ajiunganishe na umilele.
Because Satan had a secret
Shetani alikuwa na siri.
that if Jesus takes this bread,
Yesu akila huu mkate,
everything that he was doing on the mountain will become useless.
kila kitu alichofanya katika mlima itafanyika ya bure.
The sacrifice he offered for 40 days will become nothing.
Dhabihu aliyoitoa kwa siku 40 itakuwa ya bure.
And Jesus identified the evil secret of Satan.
Na Yesu akajua siri ya shetani.
Lo, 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 you are bought. Siku hizi nikikupata umelala kwa kanisa nitakuwa nakuimbia uzidi kulala. Praise the name of the Lord.
Amina.
That is the secret of the evil.
Hiyo ndio siri ya shetani.
Most of the times you find yourself and things going against your praying sacrifice,
Mara mingi unajipata mambo inaenda kinyume ya vile ambavyo unaomba.
it is because Satan understands the powerhouse that you have become.
Ni kwa sababu shetani anajua umefanyika chombo cha uombezi.
And Satan do not love powerhouses.
Na shetani hapendi waombezi walio na nguvu.
Satan loves weak people.
Shetani anapenda watu wanyonge.
And that is how he attacks them.
Na hivyo ndivyo anawapiga.
If you go to Nairobi town,
Ukienda Nairobi,
there are goons who are feared more than policemen, and they don't have guns.
kuna watu ambao wanaogopwa sana kuliko askari na hawana bastora.
Because you might have power but weak.
Kwa sababu unaweza kuwa na nguvu lakini mnyonge.
Others do not have power, but they break the law into the power.
Wengine hawana nguvu lakini wanatunga sheria katika nguvu.
And as believers, we have to break by force into the kingdom of darkness and take it by force.
Na kama mwamini lazima tuingie na tuvunje kwa nguvu na tuchukue na nguvu.
Because the Bible says that the kingdom that we are in suffereth violence, and we have to take it by force.
Kwa sababu Biblia inasema ufalme ambao tuko nayo ni lazima itweke kwa nguvu, na ni lazima tutweke na nguvu.
And this man Jesus, by force, he entered into hell by the word of death.
Na huyu mwanaume Yesu kupitia nguvu aliingia kuzimu kupitia nguvu za neno la kifo.
And the Bible says that he snatched the keys of death.
Biblia inasema akanyakua funguo za kifo.
He went there by force.
Aliingia huko ndani cha nguvu.
Wacha kubembeleza shetani. You have to rise.
Lazima uinuke.
Put on a warfare.
Vaa mavazi ya vita.
Na ndio Biblia katika kitabu cha Warumi inakwambia chukua vitu vyako vya vita. Hata kwa sababu wewe ni mpole mpaka shetani unamuongelesha kwa upole wako. Shetani nakuamuru, sio niache tu niende kwa amani. Shetani niache na kukemea riswa. Shetani na kukemea na kunyonga. Kufa, kufa mara tena, kufa ya tatu. Satan fires people in prayer.
Shetani anaogopa watu walio na moto katika uombezi.
And that is why I say this prayer this morning service must be dedicated for prayer only.
Na ndiposa nilisema asubuhi ya leo, ibada ya asubuhi ya leo lazima iweke kwa uombezi peke yake.
And you will never hear any sermon in this morning service.
Na hutawahi sikia mahubiri yote katika ibada hii.
It is all about this man Jesus.
Ni kwa sababu ya huyu mwanaume Yesu.
It is about Holy Spirit.
Ni juu ya Roho Mtakatifu.
It is all about prayer.
Ni juu ya maombi.
Because I know the atmosphere that we set for the second service, whenever we go on our knees in the first service,
Ninajua hali ambayo tunawekeza kwa ibada ya pili, wakati tunaenda kwa magoti ibada ya kwanza,
this man Jesus.
huyu mwanaume Yesu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There is no time you will have dominion over things and circumstances
Hakuna siku utanyakua mambo katika hali
if you'll never be violent in prayer.
kama hautakuwa mwombezi.
Listen, you cannot walk in flesh
Sikiza, hauwezi tembea kwa mwili
and win a spiritual battle.
na ushinde vita za kiroho.
If you want to win a spiritual battle,
Kama unataka kupigana vita ama kushinda vita vya kiroho, katembea katika utakatifu
walk in holiness through the Jesus Christ influence.
kupitia uweza ama uhimizo wa Roho Mtakatifu.
Uhimizo. Jesus influences the move of God in us.
Yesu Anaekeza mtembezo wa Mungu ndani yetu.
If you want to feel God,
Kama unataka kumuhisi Mungu,
and not only to feel him, but to hear his voice,
na sio tu kumuhisi bali hata kusikia sauti yake,
or you want him to reveal himself to your life,
kama unataka ajionyeshe maishani mwako,
allow Jesus Christ to be your personal friend.
kubalisha Yesu Kristo awe rafiki wa kipekee.
Jesus makes us complete,
Yesu anatukamilisha
and he must be our ultimate goal and motivation
na anafanyika kuwa lengo letu kwa kumalizwa
for completeness and for us to be new creation, as the Bible says in the book of 2 Corinthians chapter 5 verse 17.
na tufanywe viumbe vipya kama vile Biblia inasema katika Wakorintho wa pili,
And that will be my final scripture.
na hiyo itakuwa verse yetu ya mwisho.
2 Corinthians chapter 5 verse 17.
Wakorintho wa 2:5 mstari wake ni wa 17.
We can now understand how to become new us.
Tunaweza sasa, tunajua vile tunaweza fanya upya sisi wapya
Because in the renewal of our spirituality,
katika kuwekwa upya katika kiroho, kupitia maombi, kupitia kufunga, kuonyesha watu wengine upendo, kuonyesha watu wengine utu,
through prayer, through fasting, showing people love, showing people compassion, caring about them,
kufikiria majuu yao,
allowing them to become a priority.
kuwafanya wawe lengo.
This is what happens.
Hivi ndivyo hufanyika.
Therefore, if anyone in Christ,
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo
the new creation has come.
amekuwa kiumbe kipya,
The old has gone.
ya kale yamepita,
The new is here.
yamekuwa mapya.
Therefore, if anyone is in Christ,
Hata hivyo mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo
the new creation has come.
amekuwa kiumbe kipya,
The old has gone.
ya kale yamepita,
The new is here.
yamekuwa mapya.
How can I kill the old man
Naweza muaje mtu wa kale
who was growing in me through the flesh?
aliyekuwa anakomaa ndani yangu kupitia mwili?
It is by being in Jesus Christ.
Ni kuwa ndani ya Yesu Kristo.
This man, Jesus Christ,
Huyu mwanaume Yesu Kristo
is the source of my newness.
ndiye mwanzo wa upya wangu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
If I want a renewal of my mindset,
Kama ninataka kuweka wakfu mawazo yangu,
because the major problem in why we are dwelling in our old man,
shida ile ambayo inatufanya tuishi katika watu wa kale,
we have refused the presence of this man, Jesus Christ, in our life.
tumekataa uwepo wa huyu mwanaume Yesu maishani mwetu,
And despite all that we do, say, or see,
na kulingana na yale ambayo tunasema na tunayoyaona,
he remains to be the way.
anabaki kuwa ndiye njia, anabaki kuwa ukweli,
He remains to be the truth. And he remains to be our life.
na anadumu kuwa ndiye maisha.
And whoever that believes in Jesus Christ shall not perish, but have eternal life.
Na yeyote anayemwamini Yesu Kristo hatakufa, bali ataishi uzima wa milele.
The new has come.
Ya kale mapya yamekuja, ya kale yameenda,
The old has gone. Through this man, Jesus Christ.
kupitia huyu mwanaume Yesu Kristo.
May we arise on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
Njoo kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto ukitaka kuona ng'ambo ya pili. Njoo kwake Yesu uokolewe. Njoo kwake Bwana uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto ukitaka kuona ng'ambo ya pili. Njoo kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto ukitaka kuona ng'ambo ya pili. Njoo kwake Yesu uokolewe. Njoo kwake Bwana uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto ukitaka kuona ng'ambo ya pili. Njoo kwake Yesu uokolewe. Njoo kwake Roho